Okello anacheza kwenye system, Pacome yuko more individual. Kwa ni bora yes kuliko mwenzie kwenye eneo la ushambuliaji, lakini je, yuko tayari kuheshimu walioagizwa?
Yupo tayari kupokea maelekezo ya mwalimu?
Maelekezo anapokea yeye, yani ile ni wanahitaji playing style yake, si hiyo.
Kaheshimu ambacho mwalimu anataka kukifanya.
Ah, namheshimu nani yeye? Naamini anaweza kupiga chenga wote. Yani
Mtazamaji, tupo na mchambuzi mwandamizi wa michezo Tanzania, tunamfahamu kama Justin Kessy. Kwa muda sasa amekuwa akitupitisha kimichezo na akikupa kile kilicho bora kuhusiana na taarifa za kimichezo na kizidadavua kwa undani zaidi. Justin, brother Justin, habari yako?
Si baraka, namshukuru Mungu. Tuko poa kabisa. Hivi upo?
Eh?
Upo?
Nipo brother Justin. Unajua wewe mara uende Dodoma, mara Zanzibar, mara wapi, nikasema nisikusumbue. Ukishakaa sawa tunarudi familia yako tunakuja kupata mawili matatu.
Ukiona unataka uboost kidogo unakuja.
Kuboost tena.
Kama ulivyozoa zile namba kule Taifa. Ah, ulizoa wewe. Karibu sana bwana Masaki bwana.
Shukrani sana.
Ah, niambie kuna nini leo?
Bwana mpya ni watu wanajaribu kuhusisha kwamba yule bwana mdogo Okello ana quality ya kumweka Pacome Zouzoua asubirie mkeka baada ya mechi ile ya kule ugenini, lakini mechi ya nyumbani Pacome akaanza. Ile watu wanajiuliza, unavyoona quality za Okello kimataifa anaweza akamsubirisha Pacome akasubiria mbao ndefu kwa ajili ya yule bwana mdogo Allan Okello?
Ni aina ya nyota wawili tofauti kwa matumizi yao katika eneo la ushambuliaji. Ukiwazungumza hao wawili, mchezaji ambaye ukitaka timu ikusanyike ikutane kwa pamoja juu, mchezaji ambaye ukitaka timu ikusanyike ikutane kwa pamoja juu afu ifanye jambo, playmaker. Sisi kwenye basketball tunamuita point guard. Yani yeye ndio anakuja na ball, alafu sasa kila mtu anakaa kwenye eneo lake. Huyu wa kucut atacut, huyu anaye wide ata wide, yule ambaye anaacha half space ataacha. Yeye kazi yake ni kuwapanga wenzie. Huyu ni playmaker, huyo ni Okello. Pacome Zouzoua is more individual player kwa ubora wake. Ili somo nalolitoa hapa, yani kama ingekopo labda Uingereza, Ufaransa, Uhispania, Ujerumani, yani hapa saizi hizi sekunde chache tulizozungumza kwenye S500 Matole pamoja na Like Media, tayari nilitarajia watu wote labda pengine waende inbox zenu wawaambie huyu jamaa tuna zawadi yake. Yaani saa hii sijui hata kama mhandisi Hersi Ali Saidi alikuwa anajua hiki. Ali Shabani Kamwe, Privadinho na wapendelea kwa sababu wametoka kwenye hiki kiwanda chetu cha uandishi, uchambuzi, watanielewa. Lakini pia sidhani kama ni engo zao. Sidhani kama ni engo zao. Watu ambao watanielewa kwa haraka, nazungumza leo na niamua kumention majina. George Ambangile, mwalimu wa soka zaidi kuliko uchambuzi. Ananielewa Geoffrey, atanielewa Amri Kiemba, atanielewa Abisai Steven Junior.
Hao ndio wanaweza kuelewa unachokizungumza.
Only four. Yes, na Edgar Kibwana.
Edgar Kibwana.
Hao watano wanne watanielewa. Lakini hao wengine hao si, kila mtu ana ubora wake. Yaani naomba nieleweke. Kwenye huu uchambuzi kila mtu ana ubora wake.
Sawa sawa.
Mimi naonekanaga naongeleka hivi mnavyoongeaga nyinyi ni kwa sababu mimi nachota chota vitu vingi na mimi ni mwepesi sana kujifunza. Utakapohitaji mchezaji eneo la ushambuliaji, mpira ukitoka kwenye viungo wakabaji, viungo washambuliaji, wakati au mabeki wa pembeni, ukitaka mpira uwakute, umpe mtu ili awasubiri wenzie wacheze kwa pamoja, playmaker, itabidi mpira upitie kwanza kwa Okello. Lakini kama unahitaji mtu Akusababishie kukupa kitu, kusababisha hatari kwa wapinzani, kuleta dhahma kwa wapinzani, kufunga iwezekanavyo, watake wasitake. Force King, mchezaji hatari eneo la ushambuliaji kwa eneo la kiungo, aidha atokee kati au pembeni, sana sana wide. Huyo ni Pacome Zouzoua. Lakini kama unahitaji calmness ya playmaker, apewe mpira, adrive, arudi, ana uwezo wa kufanya back pass kidogo au akaipeleka mpira kati kidogo kwa namba 8 akaupokea tena, ili mradi ahakikishe watu wote wamejipanga eneo la ushambuliaji, ili zile play za offense za mwalimu, ile mipango ya kupangua defense, kama ni zone au man to man, mpira mpe Okello.
Kwa hiyo kwa watu wenye uelewa wa haraka haraka wanataka kutuambia kwamba Okello ni rahisi sana ku catch up mbinu za mwalimu kwenye style ya kushambulia.
Sasa leo tuko darasani, anacheza kwenye mifumo. Pacome mifumo imefeli, tunataka matokeo, fanya unavyofanya sisi tushinde. Hawa mabwana leo wakitoka hapa miguu wake moto, vyovyote ilivyo waadhibu, huyo mpira mpe Pacome. Lakini anayeweza kucheza kwenye system, school ball, unazijua school ball? Mungu nisaidie. Basketball tuna playmaker, huyu anaitwa point guard, alafu kuna shooting guard. Hawa ma shooting guard, ili lugha iwe nyepesi, Michael Jordan, rest in peace Kobe Bryant.
Shooting guard.
Hawa ma shooting guard, hawa ni washambuliaji hatari. Yaani mpira ukishavuka kati, ukiwapa wao cha moto mtakiona. Lakini kuna yule mtu ambaye anauleta ule mpira kuwafikia hao kina Pacome. Huyo ndio Okello. Kwa hiyo kila mtu ana faida yake kwenye timu, kwenye eneo la ushambuliaji. Sasa uliuliza swali lako jepesi kwamba ni sahihi mtu kama Pacome kule Cairo kuanzia nje?
Kwenye mechi ambayo Young Africans wanauhitaji
Hapana, ni sahihi kocha alichokifanya. Timu ilihitaji kucheza not individually, kucheza as a team, kimfumo, system. Tuwaheshimu, tukienda mbele tufanye hivi kwa sababu wao uwezo wao ni huu. Pacome amheshimu mtu yoyote Afrika hii na ikiwezekana duniani.
Once akiwa na mpira.
Yaani ili iweje? Yaani umwambie tipoza, rudisha, sijui tupasiane, Pacome.
Ana hiyo.
Kwa hiyo umenielewa?
Nimekuelewa.
Ile ni mtindo wake wa uchezaji. Mwalimu yule ni very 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 smart. Alitazama strength alionayo Pacome inahitajika tukiwa ugenini na timu ambayo ni hatari zaidi. Wale watu wanasubiri nyinyi mje mloe kwao, wapore mpira, waje kwenu kwa kasi. Pasi zao hizi nne tu. Pasi zao ni hizi nne tu.
Nne.
Mistake ya midfield Mudathiri haya basi, pasi ya kwanza ya pili walete. Sasa Pacome ni mtu ambaye anakuja na bola na drive, anataka apige chenga, apite mtu akalete madhara. Ukiporwa unapigwa kwa winga hatari. Alafu wana watu ambao ni very smart, watu ambao wana level ya Ulaya. Kwa ukicheza na hao watu wewe inabidi uwe mtulivu, calmness yako inabidi iwe ya hali ya juu.
Sawa sawa.
Okello anacheza kwenye system, Pacome yuko more individual. Kwa ni bora yes kuliko mwenzie kwenye eneo la ushambuliaji, lakini je, yuko tayari kuheshimu walioagizwa?
Upo tayari kupokea maelekezo ya mwalimu?
Maelekezo anapokea yeye, yani ile ni wanahitaji playing style yake, si hiyo.
Anaweza kaheshimu ambacho mwalimu anataka kukifanya
Anamheshimu nani? Yeye naamini anaweza kupiga chenga wote. Yaani Pacome anaamini anaweza kufanya lolote.
muda wowote.
Goli alofunga Benjamin mwalimu anafundisha lile.
Na mwalimu afundishi.
Goli alofunga kule walivyokuwa ugenini kwa kina Soa alifundishwa na mwalimu lile. Pacome unamfundisha nini wewe? Pacome Zouzoua.
Yeye atakafanya vitu viwe.
Yaani mpira wa miguu ni ule unaochezewa ile, si ndio? Katika ule mpira wa miguu kuna kipande cha kitu chochote pale kinahusiana na Pacome, Zinedine Zizou Zidane, Gaucho, kocha, yani kuna vitu vyao mule, aidha nyuzi, vali ile ya kujazia mpira au ngozi, sijui wametumika nini katika ile mipira. Hao ni kina Pacome, yani hao wapo ulimwenguni. Hawa, ni ngumu sana kucheza kwenye system. Yani sijui nanipa tabu, lakini naomba nieleweke. Pacome yuko more individual, lakini faida ya Okello anacheza kwenye system. Tukifika kule tuzugezuge dakika 3. Tukizugazuga dakika 3, fanya back pass kina Duke Abuya. Kina Duke Abuya wataleta kwa mabeki wa kati. Ikishindikana itarudi kwa Djigui Diarra. Diarra atapeleka kwa Shabalala. Shabalala ata drive mipira miwili, atagusa wa kwanza anaangalia, atagusa wa pili anaangalia. Wakati anaangalia apige wapi long range pass. Hapa naongea elimu kubwa sana. Toeni hela guys.
Hapo kuelewa ni Ambangile.
Nimewataja ambao watanielewa kwa haraka na sijui hata hao matajiri wenyewe waliomsajili Pacome na Okello, nadhani kwa sababu ni watu wa mpira watanielewa, lakini nimejaribu tu kutoa faida leo kwa anayelalamika kuhusiana na Pacome kule ugenini anielewe na maanisha nini. Sasa tuki.